Magari mengine yote.
Hali kitu
Maelekezo ya kijinga, mwashauri viongozi wenu kwamba akikupa maelekezo ya kijinga unamwambia haya maelekezo Wanyasi, unamwambia kwa busara kiongozi, haya maelekezo itasababisha attention.
hajui kosa langu. Mimi kifuani kanipiga bonge la bao, nimeumwa shingo wiki nzima. Wewe utalaaniwa, ndio maana unakula vidonge kila siku mpaka unaenda kaburini wewe.
Sasa hivi hao wote wanaopita kwenye mabasi tunawaonyesha hapa kwamba polisi imeruhusu magari mengine yote isipokuwa magari ya Chadema.
Watoto wa polisi tumewazaa wenyewe, tuwaogope?
Kwa polisi mnafanya kazi ya CCM.
Mna nini nyinyi? Mmekaa kwenye matumbo ya mama miezi 9, tumewazaa leba, hatuwaogopi.
Kwa jeshi la CCM.
Ndio, fuateni sheria, sio mnajipendekeza pendekeza tu.
Huyo aliyoko huko ni nani?
Hata Nyerere kasema watu wanaojipendekeza pendekeza hao ni hatari kwa taifa.
Maana kama angekuwa na ya kwamba Chadema isipite na misafara yote, lakini wengine wote wana, ila Chadema sio halali kupita kwenye barabara ya umma.
Kwa nini sheria au mnatuomba? Tumekataa. Kwa nini mnatulazimisha?
Huo ni ubaguzi wa kisiasa.
Mtuambie sheria iko wapi? Chadema tusipite hapa, wapite watu wengine tu. Mtuambie kifungu cha sheria, kifungu cha sheria mtuambie kiko wapi?
Ni ubaguzi wa
Tupishe nini? Ubaguzi gani usiokuwa na mipaka huu?
kisiasa.
Jifunzeni kwa Hichilema za mjifunze kwa Ruto juzi. Amna nini tunaosoma kwa sura zenu nyinyi, hamlandi hata kituo cha polisi.